Cheka tu, cheka tu.
Show your love for the one and only, the best MC, MC Elly. Let's go.
Koi mzungu.
Wacheka tu, MC Elly, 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 wacheka tu, MC Elly.
Welcome to the show na MC Elly, dogo mdogo ndo na go bafu zako na tapeli. Microphone doctor, sogea nikupe dawa. Kidole kimoja fasta na bado unavunja chawa.
Ah, asante sana. VIP, magari yenu nimeyaona pale parking. Regular. Najua mmekuja na magari yenu, sema tu kwa sasa hivi hapo kwenye mizunguko yatawapitia baadaye. Na uzuri wa magari ya regular, yani unaweza ukaja na gari jingine, wakati kurudi ukabadilisha jingine. Sio lazima uje na gari lile lile. Unaona? Na unajua hawa wao wenye magari yao wanafikiri labda sisi tunaopanda daladala tunapata taabu sana. Alafu zile sio daladala, ule unaitwa usafiri wa umma. Yaani wanaona kama sisi tunapata taabu. Mbona si mle oya oya fresh tu. Yaani kwanza wewe una gari binafsi ndio unapata taabu. Kwanza unakuwa peke yako, mpweke. Si mle tunapiga story, tunakuwa kama kijiji. Redio tunasikiliza kwa pamoja. Tukiamua kuchambua mada tunaichambua. Tukiamua kuisema serikali tunaisema. Sema inategemea na upepo. Mfano kama sasa hivi tunaisifia serikali. Sasa tuna matatizo kabisa na serikali. Alafu nyie wenye magari yenu nyie mkipandaga daladala ndio mnawasumbua sana makondakta. Unaambiwa sogea huku hutaki. Kaa upande upande mwenzako akae hutaki. Ule ni usafiri wa umma, hoti ho gari imejaa. Gari haiwezi ikajaa ikamwacha mwananchi, ni usafiri wa umma ule. Sasa gari imejaa. Gari inajaje? Haya, ukiambiwa sasa upo kwenye daladala unataka ufunge mkanda. Kwenye daladala anafunga mkanda ni dereva tu, tena akimwona trafiki. Sisi wengine hatufungi mkanda, tunafungua nauli. Umeona? Na kwenye daladala ndio sehemu pekee ambako ukimlipa konda chenchi hawezi kurudisha kwa muda mwafaka. Kuna mvutano kidogo kati ya chenchi na konda na wewe. Yaani hiyo iko hivyo. Na huo ni utaratibu wa makondakta nchi nzima. Na nauli zetu huwa za kawaida tu 400, 500. Lakini kwa nauli hiyo hiyo unajua abiria ndo wana nguvu kuliko konda, kuliko dereva anaendesha, hata mmiliki. Ndio maana si konda akizingua tunaweza kumshusha. Ile gari ni ya wananchi. Dereva akizingua anatafuta mtu mwingine. Umeona? Tunatafuta watu wengine, tunaendelea na safari. Unajua kwenye daladala bwana huwa kuna miujiza inatendeka sana. Unajua sometimes unaweza kaa gari imejaa. Yaani umesimama kwa mguu mmoja kwa umbali hata wa dakika 10. Bila kujua yani mguu mwingine uko wapi? Unaangalia chini unaona kabisa huu mbona sio mguu wangu. Na kuna muda unaweza kukuta umekaa kama jokeli, yani kichwa kiko huku mguu upo kule. Sasa kasheshe huwa inakuja ukimwambia dada, dada unanikanyaga hapo. We kaka umerogwa ninakanyaga wapi? Dada mguu wangu uko hapo. Akwambia we kaka, mimi mwenyewe mguu wangu ipo kwa konda kule, hapa sijui nani amekanyaga. Alafu kwenda dada ndo sehemu pekee ambako unaweza ukapewa ushauri ukakuuma au ukaambiwa ukweli na usifanye chochote. Unamwambia dada kuwa mstaarabu basi unikanyaga. Ungetaka ustaarabu ungenunua gari lako eh? Wenye ustaarabu wao na magari yao yale kule anatembea, wewe tulia. Mbona? Si. Sema kusimama bwana kwenye daladala huwa kunaumiza sana. Sema hamna kitu kinafariji kama umesimama kwenye daladala, gari imejaa umebanana, alafu kuna mtu unamchungulia ana chat. Yani pale mzee ile raha, yani ukute ndo mdada ana chat na mwanaume. Sasa wewe unafuatia mchakato mzima jinsi anavyotongozwa. Yani pale hata kama umesimama na mguu mmoja unaweza ukahisi umekaa kwenye sofa. Safari ni burudani. Sasa unaenda unafika mahali yule jamaa anamtongoza jamaa na maneno mazuri, dada unaona kabisa wewe mwenyewe unafurahi unataka kumwambia dada si ukubali tu. Sasa inafika mahali ile dada anataka kukubali waanze kuchat ile maneno mazuri, konda anakuja, kaka vuta nyuma, vuta nyuma, vuta nyuma. Mimi siendi nyuma bwana, vuta nyuma, vuta nyuma. Mambo ya daladala bwana, daladala oya oya sana. Umeona? Sasa Hakuna kitu ambacho kinataka fedheha kama umepanda kwenye daladala na mpenzi wako, mpenzi wako tu ambaye mnapendana vizuri, yani mna mapenzi ya kweli, hamuamini kama mtakuja kuachana, mmesahau kama kuachana ni swala ambalo ni la mfumo tu, muda ukifika mtaachana. Na kama kawaida wakiachana mwanaume ndio huwa tunaumia zaidi kuliko mwanamke. Sasa kwa mapenzi yenu mmeingia kwenye daladala, daladala imejaa, lakini mmebanana vile vile, lakini bado mmebanana kwa pamoja pale, mapenzi yenu huru, mmeshikilia bomba wote. Sasa jinsi mnavyoendelea na safari, unaweza kukuta kurupishani za hapa na pale na sehemu itikadi za konda sogea huko, automatically akakuta konda amewatenganisha. Mmoja yuko mwanzo, mmoja yuko mwisho. Sasa kule mwisho unakuta mpenzi wako amebanana na njemba moja hivi ndo ameilalia hivi. Alafu wewe kwa sababu mmeachana kwa muda tu ushaanza kupata tabu. Kule wewe unakuta uko na kibabu kimoja ndo kimekulalia. Yaani kwamba gari ikiumbia kule kile kibabu ndo kinapata support kwako. Alafu unaona kabisa gari ikiumba huko yule mpenzi wako analalia kule ile jamaa hivi. Alafu ukienda hivi unaona kama ile jamaa lina enjoy linahamisha na kiuno hivi. Linaenda huku jamaa linaenda hivi. Ah, roho inauma mzee. Ah, roho inauma sana. Hii ni fedheha. Hii ni fedheha. Fedheha hii ilimfanya rafiki yangu mmoja anaitwa Ambrosi alinunua gari bovu bila kupenda. Sasa kwenye maisha omba sana usiwe na gari bovu. Kwa sababu gari bovu ruti zake huwa ni nyumbani, gereji. Nyumbani, kazini, unaanza kazini, unataka kurudi nyumbani na unapitia gereji, unarudi nyumbani. Sasa mbaya zaidi uwe na gari bovu afu uwe na mke anakuchanganya. Kwa sababu unaweza ukapeleka gari gereji huku huku mke akaenda kuchepuka. Anatumia ule muda kwa sababu anajua kurudi sio sahihi. Yaani gari inalala leo nyumbani, siku moja nyumbani, siku mbili gereji. Siku moja nyumbani, siku mbili gereji. Sasa yule jamaa wangu akanicheki akaniambia, "Wewe mwanangu, mimi nataka kununua gari bwana." Nikamwambia, "Wewe mwanangu, wewe Ambrose, mimi nakujua maisha yako. Maisha yako wewe mwenyewe huwezi kuendesha au gari tuweza kuendesha?" Akaniambia, "Mwanangu, si unajua mjini hapa nimedaka gari moja safi milioni 2 tu." Nikamwambia, "Milioni 2 baba, umenunua matairi ya gari au umenunua gari?" Ah, nitakuja nayo mwanangu uione, gari moja tamu sana. Sasa unajua ukishakuwa na gari unakuwa unatafuta safari tu zisizo na rasmi, hadi uendeshe. So akaja akaniambia nakuja na shemeji yako hapo. Nikamwambia poa. Basi akaja na shemeji. Yule shemeji alikuwa ni mtumishi tumishi tu. Alikuwa anavaa sketi ndefu, yani anavaa sketi ndefu inafunika hadi dhambi. Kwa hiyo akafika pale kwangu, wakafika Ambrose akashuka, akamfungulia mpenzi wake mlango. Sasa mke wangu akaona. Anambia unaona wenzako walivyo na mapenzi ya kweli eh? Yaani anashuka, anamfungulia mpenzi wake gari, mlango. Wewe nikamwambia sasa mke wangu sisi tuna pikipiki. Nitakufungulia mlango upi? Au unataka mlango wa nyumba? Hamna, hata kama ni pikipiki, yani bora huo unanibeba, unanipakia au kuna muda huo unailaza. Nikamwambia eh. Basi sasa mimi mke wangu ni bonge kidogo. Nikamwambia sawa. Oh, kununua gari kwa Ambrose ukanibadilisha mfumo wa maisha yangu. Kuna muda nikiwa nimeshiba na mbeba, napumzika kidogo ndo tunaanza safari. Au kama vipi siku nyingine nailaza. Basi tukaenda siku moja Ambrose akanipa lifti. Tukaenda sehemu, tumefika. Nimetaka kufungua mlango hivi haufunguki. Akazunguka akaja akanifungulia. Nikamwambia wewe mzee vipi mlango? Akambia huu mlango huwa ni mbovu, huwa tunafungua kwa nje. Nikamwambia kwa hiyo jamaa wewe mimi umesababisha mimi nimebadilisha mfumo wa maisha yangu, kumbe mlango ni mbovu. Akambia eh, huu yani huwa kwa ndani ndio huwa tunafungulia. Nikamwambia wewe jamaa haufai sana. Ile gari ikaanza kumsumbua Ambrose, akawa anapeleka gereji. Kuna muda kwanza akiwasha gari, ni gari ndogo lakini mlio unalia kama trekta. Na kuna muda ile moshi unatokea nje au yani unatokea nje unatokea ndani ya gari. Sasa ile gari ilikuwa haina hata miezi miwili, ameipeleka kwa fundi, fundi akaiangalia akamwambia mzee, kwani usinunue gari nyingine? Akamwambia hii nimenunua juzi. Akamwambia sasa kulingana na hii gari inabidi wewe unaleta labda kila baada ya siku mbili unaileta. Yaani gari ikawa inauzulia gereji kama kliniki. Basi akawa anakuja, anaenda anatengeneza, anakuja ile gari ikafika kipindi ikawa inachemsha maji. Yaani inakula maji mengi. Kwa mfano kama ana safari huku nyuma anaweka madumu ya maji. Yaani kama anaenda Tegeta anaweza katumia mafuta 10,000, maji 30,000. Umeona? Ile gari ikamsumbua sana. Hata leo aliposikia kuna show, nasikia ameipeleka gari tangu Jumatatu iko gereji. Ili leo aje nayo kwenye show. Na nimeiona pale parking. Sasa sijui anacheka kwa amani, sijui kwa. Wewe jamaa, mimi mwanangu umewezaje kuja na ile gari mbovu? Utarudi salama kweli? Utanigia lift basi namuona kule. Ah, umekuja na fundi. Ah, mbona mko watu wanne gari imejaa? Naona fundi wa injini, wa umeme, wa bodi.
Mwanangu, basi gari imejaa, mimi nitapanda gari nyingine. Asante sana.
Ladies and gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu,